Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Naam, kabla sijaongea sana, mwambie rafiki yako kwamba muda huu Middlesimba yuko nea, so asijakapitwa na haya ambayo yataenda kutokea right now. Ni siku nyingine tena, ni muda mwingine tena, ni wakati mwingine tena, kwa mara nyingine tena tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middlesimba. Behind the MIC nimesimama mtu mzima mwenyewe Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba Young, OG kabisa na sioze. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi huwa natumia jina moja tunalo ni Middlesimba. Ebane, bila shaka watu wengi sana tunamfahamu msanii wa muziki wa Bongo Flava Rajab Abdul Kahali all the way kutoka huko mkoani Mtwara. Siku ya jana alikuwa akifanya mahojiano kwenye kipindi cha Block 89 cha Wasafi FM 88.9. Na amefunguka mambo mengi sana, amefunguka mambo ambayo pengine ulikuwa hata uyafahamu. Siku ya jana ametambulisha rasmi ngoma yake mpya ambayo ataenda kuiachia masaa machache yajayo, sio yaliyopita, yajayo, ila kwa mara ya kwanza kabisa kwa wale ambao walibahatika kutazama kipindi hicho walisikiliza kwa mara ya kwanza. Bila shaka watu wengi tunayafahamu ambayo yanaendelea mitaani right now. Nazungumzia mambo kama ya Harmonize kuondoka Wasafi, mambo kama right now kuchukua kiti au kuchukua ule wadhifa wa Diamond Platnumz, nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava. Je, unajua jinsi ambavyo huwa anajisikia kipindi ambacho watu wanakuwa wanamlinganisha na nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ambaye yeye anamuita babake? Yote hayo ameyafunguka Harmonize Monenga Hamo Mapenzi. Sasa mimi sitaki kuwa mwongeaji sana, naomba nikuache hapo ukimsikiliza Harmonize mwanzo mwenga, mambo ambayo aliyazungumza kwenye hiyo interview ya kipindi cha Block 89 cha Wasafi FM 88.9. Langu jina ni Middlesimba.
What's your thought about it?
Comment za kusema?
Kwamba wewe una blow up, you wanna take Diamond Platnumz spot, unataka kuchukua nafasi ya Diamond. Yaani asipopita Diamond ndio unapita hapo hapo.
Alafu kwa kuongezea pia kingine bwana Harmonize hapo, kwa sababu kwenye swali hilo hilo. Diamond ameonekana yuko na gari hii, Harmonize naye akaenda akatandika mule mule.
Yeah.
Alafu akachukua gari nyingine tena, Harmonize tena naye akajibu tena. Akaweka mule mule tena gari nyingine.
Ana mabodyguard wanne na huko hajaenda, hamo kaenda.
Anapiga mule mule.
What's poppin'?
Mtaani wanalalamika.
Well, mimi nikiona comment kama hizo I'm just feeling good kwa sababu yani najisikia vizuri and I believe what I believe hata Diamond pia yuko so proud for that. Niulize yuko proud kwa nini? Diamond kwenye career yake ameshindanishwa na watu wengi sana. Ameshindanishwa sijui na kina Belle 9, sio kina Ben Pol, sio kina Rich Mavoko, sio kina Alikiba, sio kina Ommy Dimpoz, wameshindanishwa na Diamond.
Yeah.
So hawa watu wote ni watu ambao walitoka tu kipengine, lakini ikifika mpaka step sasa hivi anashindanishwa na msanii ambaye amemtengeneza mwenyewe, he's so proud. Yani he's so proud. So me I'm just feeling cool na naamini kabisa kwamba yeye pia ana feel so proud kwa sababu there's no Harmonize without Diamond. So yeye ndo amefanya mimi nikawa Harmonize, naamini yuko proud sana.
He's so proud. Are you proud?
Yeah, for sure.
You are proud kulinganisha na Diamond kwa unataka kumshinda.
Yes, kwa sababu naamini yeye pia yuko proud kwa sababu kulinganishwa na msanii ambaye umemtengeneza mwenyewe.
Hebu tubaki hapo WCB kwanza.
Yeah.
Inaonekana wakati Harmonize kabla hajatoka back in the days, yuko na Diamond, you understand? Salam pamoja na Tale ni watu ambao walikuwa wanakucrush sana au wanakukataa sana.
Ndio. Who told you that?
Walikuwa wanakukataa sana, hawakubali labda uwezo wako, you understand?
Who told you that?
Kwa hiyo hii ilipelekea hata baadaye Harmonize alivyokuja kutoka labda na kufika sehemu fulani, kuna kitu fulani labda kipo katikati WCB. Hebu tuiweke sawa chief, kuna tatizo lolote lipo kati ya management ambao au manager ambao wanamsimamia Diamond na kati yako, au kila mtu tuko fresh lit?
No, they're my family. When I see Tale ni kama babu yangu naona. When I see Salam, Fela, wanakwambia hamna kijiji bila wazee.
Yeah. Okay.
So I really love them and I respect them. Na mimi ni watu ambao wamefanya Harmonize nikawa Harmonize.
Unajua kingine lazima uelewe kitu kimoja Ninjo. We are too big.
Yeah.
Yani WCB tumekuwa wakubwa mpaka tunaboa. Kwa hata kitu kidogo mtoto anakikuza, alafu wakiona pako kimya wana vipi, mbona is no any news, kuona wanatafuta hii vipi?
Mm.
Hivi Harmonize na Diamond vipi?
Mm.
Kama ushaelewa. So tunashukuru Mungu watu wanatupenda sana, lakini msivi. Unajua mashabiki wanatupenda na hivyo vitu wewe nadhani unavichukua kutoka kwenye social media ambao ni mashabiki ambao wana comment. So unajua mnatupenda sana mafans, mnatusupport, lakini msivitengeneze vitu kwa sababu vitatengeneza chuki. As I said that Diamond is so proud kuona msanii ambaye amemtengeneza mwenyewe ana leo labda anashindanishwa naye, anasema labda anafanya hivi anafanya hivi, lakini vikizidi sana vinatengeneza chuki. Kama alivyosema kwamba msituchonganishe mimi na msanii wangu, unajua?
Mhm. Mm.
Yeah, kwa sababu ukiniuliza mimi, I'm not fighting to be number one in the game. I'm just doing my part. I want to leave the legacy. Yani siku nikiwa sipo duniani watu wana yo, tulikuwa na Harmonize alifanya hivi na hivi. I don't want to be number one, I don't want to be number 20, I don't want to be number 30. I just want to be Harmonize. So ukiwa unahisi kwamba ukisema Harmonize number one unanifurahisha, no, you're wrong bro. I want to be Harmonize. That's the point.
Okay.
So usitengeneze vitu vingi sana vitaita chuki. Enjoy good music, nikipatia ni nisifie, nikikosea pia nikosoe au nisamee kwa sababu ni binadamu.
Mm.
Sawa, one time, one time. Uliposti clip fulani ilikuwa ni wenetu wanapiga matarumbeta bana, na ngoma ambayo ilikuwa inaimbwa pale ilikuwa ni Show Me. You understand? Ukamtagi pia Rich Mavoko, ukauliza where you are at my G. You understand? Unaulizia mwenetu yuko wapi, yani ngoma linapigwa huko. Story nyingine ambazo ziko mtaani ni kwamba ambao waga wanatoka WCB, Harmonize anawachukua anawapeleka Konde Gang. You understand? Sasa hii inaweza ikapelekea kwamba hata Rich Mavoko hayupo WCB na kunaonekana wengine si wasanii, labda wanafanya kazi za kawaida hawajulikani, lakini wakiondoka WCB, Konde Gang anawachukua anaweka kwake. Sasa kwa Rich Mavoko naye hayupo WCB, labda tunataka aonekane kuwa Konde Gang au inakuwaje?
Mm.
As I told you, sisi tunakuwa siku hadi siku, Mungu anatubariki, tunakuwa wakubwa sana. Yani jamii inatupenda na inatufuatilia sana. So ukiona kuna kimya tu, watu wanatamani kuzua tu story yoyote. Labda tu nikutolee mfano, the whole Konde Gang is in the building.
Yeah.
Unamuona hapo kuna Don Chambo hajawahi kuwa WCB, kuna Mudi Mnyama hajawahi kuwa WCB,
Na kubali. Yeah.
Mhm.
Bonga producer Bonga hajawahi kuwa WCB, Buda Mkaksi hajawahi kuwa, Jabulanti anatoka za Gongo la Mboto kwa Goms. Umeona bwana?
Yeah.
Kuna Ruda hajawahi kuwa WCB, but the thing is tunazidi kuwa wakubwa, lakini pia watu wanatakiwa waelewe kitu kimoja. Konde Gang ni still WCB kwa sababu the meaning of Konde Gang ni kuifanya WCB zidi kuwa kubwa zaidi, kwa sababu naamini Konde Gang kama Konde Gang kutakuwa na watu wengi ambao pia nao watakuwa mastaa, wengine mastaa tayari. So mtu akiwaza WCB, kabla tu hujawaza WCB unawaza sasa kuna Jabu, si kuna Mnyama Mkali, si kuna nani, kwa watu wengi umeona. Okay, ukiacha hivyo utaenda labda Bite Gang, Lava Lava na watu wake, umeona.
Yeah. Bye.
So tunakuwa wengi, umeona. So the point, so watu wasifikiri kwamba eti Konde Gang na WCB ni vitu viwili tofauti. No man, you know Young Money, right? You know Cash Money, right?
Yeah. Yeah. Yeah.
Come on man, so what you asking?
Sasa Harmonize, hapo kwa Rich Mavoko, ile ngoma ya Show Me ni ngoma ambayo ilitoka kitambo sana.
Mnyooke.
Yeah, that was that my track, man.
Yeah, ilikuwa ni kitambo.
Yeah.
Lakini wewe ulikuwa kwenye movement za posti zako nyingine tu. Ni kwa nini uliamua kuiposti ile Show Me japokuwa ilikuwa ni ngoma ya kitambo na ukamtagi Rich Mavoko?
Yeah. Well, unajua I'm a man of people. Yani mimi ni mtu wa watu. Then sina tatizo lolote na Mavoko, and I believe Rayvanny ana tatizo lolote na Rich Mavoko, Lava Lava, hata Diamond pia ana tatizo na Rich Mavoko. Labda Rich Mavoko alitofautiana yeye na management yake.
Ila sio wewe.
Sio mimi wala sio Diamond wala sio Rayvanny wala sio Lava Lava. Unajua kila msanii ana management yake.
Okay.
Mhm.
Yes, so haiwezi kuwa chanzo cha kunifanya mimi nisi appreciate mchango wake ambao ulikuwa kwenye nyimbo, nikamuuliza tu mwanangu, yo, goma letu linafumuliwa hapa afu linapigwa askari, kwa sababu yeye ni wale ni polisi wa Kenya walikuwa wanacheza ile ngoma na saxophone, so thing, so I have to appreciate that.
Nice.
Walikuwa wanapiga ile ngoma ni saxophone kabisa, so
Mhm.
Yeah.
ningeandika tu pale kwamba nimeona askari, ngoma ndio ya kwangu, lakini nimefanya na mtu, umeona bana.
Mm.
So nikaona ni show love kwa sababu ni mtu ambaye amehusika katika ngoma pia.
Show love. Sawa.
Yeah.
Ni kweli kwamba Harmonize anatumia gharama nyingi sana kupush movement za mziki wake, na Management yake sio kwamba inatoa gharama nyingi sana. Yaani gharama nyingi inatoka kwako wewe. Hiyo iko sawa mimi au kauli yangu nitakuwa niko sawa?
No, that is not true.
Sio kwamba Harmonize ndo anagharamia kila kitu kuliko management yake.
That's not true.
You know, because the rumors kwamba Harmonize ana mpango wa kuondoka WCB.
Ah, hizo anakutana nazo hizo Harmonize nafikiri.
Yeah. So, yeah.
Well, nakutana nazo and yani sijawahi kuni stress kwa sababu I'm a firstborn WCB. So kila kitu kipya ambacho kinachokuja kinaniface mimi kitu kipya.
Okay.
Nikikwambia kitu kipya kwa sababu gani? Na mimi ndo natakiwa kiniface, yani hakitaki kumface mtu yoyote. So hata kutengeneza kuwa na timu nyingine, yani angeanza mtu kama let's say Lava Lava, ingekuwa kitu cha ajabu.
Yeah.
Itakiwa nianze mimi kutengeneza kuwa na timu nyingine ili watu wengine pia wanafanya nini?
Mm-hmm. Waige.
Wapate, kwa sababu I'm a firstborn. Sio vibaya wao kuanzisha, lakini mi pia ni vizuri kwa sababu so hata hizo loma lazima zitanifuata mimi, nobody else, kwa sababu mimi nilikuwa wa kwanza kufanya hiyo. So sijisikii vibaya. Watu wanatakiwa wajue kwamba WCB as a WCB, sisi sio kundi la muziki. This is record label, it's number one African record label. So tuna uhuru wa kufanya vitu vyako, kuimba na mtu yoyote, unaweza kufanya chochote, unaweza kufanya movement zako as long as how we damage kampuni, as long as kwamba hazichafui kampuni yako, good movement,
Yeah.
Mm.
record label yako inakusupport kwa 100%.
Mm.
Yeah, sawa. Lakini Harmonize unajua hiyo sababu ya alichokiongelea Ali ya kuhusiana na yeye kuondoka WCB. Hiyo ni maneno pia ambayo yalianza siku nyingi kwa sababu hata kwenye show ya Wasafi Festival,
Mm-hmm.
Na miaka inakatika.
Wasafi Festival ilikuwa ni Mtwara. I think so ilikuwa ni show ya kwanza kabisa. Harmonize wewe ulikuwa yeah, na ulipiga show
Second left.
Yeah, that was smooth, yeah.
kubwa sana. Ulipiga show kubwa ambayo mimi siwezi kuisahau, unajua ile show.
Mm.
Understand? Na nilikuwepo kwenye stage nikawa naangalia kila kitu.
Mm. Mm.
Lakini Harmonize wakati yuko chini anapanda kwenye stage kwenda juu, ulikuwa unaongea kilugha. Understand? Alikuwa anapiga kilugha, yani Kimtwara.
Makon.
Sasa sijui labda kwa watu ambao walikuwa hawaelewi labda ilitafsirika hivyo, labda tuwasaidie tu kama utakuwa unakumbuka maneno yenyewe, lakini inaonekana maneno ambayo ulikuwa unaongea ilikuwa ni kumkandamiza Diamond, you understand? Kuhusiana na show yake ambayo inafuata man. Kwa kuna maneno pia alikuwa anaongelewa kilugha yani.
Yaani kwamba kumkandamiza Simba kwamba oya.
Watu hawaelewi wakasema mbona kama mjomba anamkandamiza hivi kwamba wewe akija mwenetu kwenye stage yani hapo uendi.
Oh.
Understand? Kwa sababu walikuwa hawaelewi labda.
Sasa
You know?
Sasa sijui maneno gani ambayo watu walisikia.
nikuuliza kitu kimoja. Hivi sasa nikuuliza kitu kimoja. Hivi nafikiri wewe kwa mtazamo wako, hii Dar es Salaam kuna watu wangapi wanaelewa wanajua Kimakonde?
Yeah.
Wapo watu wengi
Yeah, wako.
Wengi.
sana.
Yeah.
Kwa watu wote hao kweli mimi nisiogope wakitafsiri.
No, unaweza ukawa kwenye mafumbo, you understand?
Kweli.
Kwa sababu kuna Kiswahili kingine mtu anaongea Kiswahili lakini unaweza
Yeah.
Mafumbo.
kumuelewa pia na kupiga fumbo.
Yeah.
You understand?
You know, siku zote wanasemaga kuwa mcheza kwao hutunzwa. Labda nikwambie kitu kimoja tu. Mimi ni msanii ambaye nimetoka kusini, lakini pia licha tu kutoka kusini, I'm so proud. Yaani mimi kama una kuna video nilipost juzi wakati niko na Fino, nikawa naongea Kimakonde kabisa. Umeona Kimakonde mpaka niuliza what the meaning of that, unasemaje? Chelewa bana. Nikamwambia wewe tulia bwana.
Mm.
Hiyo bora. So hiyo inafanya wanangu, watu wa kusini, yani Lindi, Mtwara, Songea wananipenda sana.
Yeah.
Yani wana feel like, you know, unaona kabisa kwamba huyu mwanetu yani,
They feel at home.
Yeah.
Mm.
inshallah bana. Lakini pia wakati napanda kwenye stage nimesema kwamba nikakwemuha mpaka muwashitochi muvitimuha alafu nungu kwenye stage.
Nakumbuka tukaona giza kwanza tochi zika.
Tochi zikawa. Man.
It means kwamba stejini mpaka muwashe tochi ndo nipande.
Tulielewa. Yeah.
Umeona bwana? Alafu pia nikasema kwamba nilikuwa naambia kuna baadhi ya ngoma ambazo zimetrend za kiasili chenye tunazijua za Kimakonde.
Yeah.
Kama Konde Boy yeyu wetu, helu wetu, Konde yuwe, shikamo maraba, shikamo maraba, unjalo, heka tukakame makwe. So ukiwa unaimba zeni mwana, come on man, that's yani huyu ni mwanetu, umeona?
Yeah.
So hivyo na kuna pengine wanasema kwamba kwa mfano si unajua zile kulia kushoto.
Yeah.
Kimakonde tunasema kunchinda kunilo.
Eh, Huyo ni Harmonize Monenga Hamo Mapenzi Makonde huyu, all the way kutoka huko mkoani Mtwara. Una lipi la kusema juu ya hili? Just drop your comment hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Behind the MIC nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenyewe Middle Simba MIDDLE3DD3 Simba Young oji kabisa na COZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi huwa natumia jina moja tunalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
You know?